Mtazamaji, karibu katika mfululizo wa makala kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Moja ya jukumu la wizara ni kuhamasisha wanawake kushiriki katika uongozi na maamuzi. Leo tutaangazia juhudi za wizara kwa kushirikiana na wadau katika kuhamasisha wanawake kugombea na kushiriki katika chaguzi mbalimbali ikiwemo uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu wa 2025. Katika makala hii utawasikia wanawake viongozi na waliokuwa viongozi katika nafasi mbalimbali kutoka ngazi za kata mpaka taifa wakielezea ni kwa namna gani walithubutu kugombea nafasi mbalimbali za uongozi na wale ambao wamepata fursa za kuteuliwa katika nafasi za uongozi. Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima ni waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Kwa kuanza hapa, anatoa hamasa kwa wanawake kushiriki katika kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika maeneo yao.
Natoa wito kwa wanawake wote kuwapa ushirikiano wanawake wenzenu ambao wamejitokeza kuchukua fomu za kugombea uongozi wa serikali za mitaa. Hakika mjitokeze kwa wingi siku ya uchaguzi, mchague viongozi wanawake wenye uwezo wa kuweza kuingia katika meza za maamuzi kuwawakilisha wanawake wengine. Vile vile tunaelekea mwaka 2025 ambapo tutakuwa na uchaguzi mkuu. Napo nawahamasisha wanawake wote kujitokeza kwa wingi, kutangaza nia zao, kuchukua fomu za kugombea kwenye uchaguzi mkuu, na kwa pamoja wanawake wote tushirikiane kuwatambua wanawake wenye uwezo na kuwapa ushirikiano, kwani tunapokuwa na viongozi wanawake wengi kwenye meza za maamuzi, ajenda za wanawake zinasimamiwa vizuri na tunapata faida wote katika maendeleo na ustawi wetu. Asanteni sana.
Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Felista Mdemu, pia ametoa hamasa kwa wanawake kujiamini kugombea nafasi za uongozi.
Ni washawishi wanawake wenzangu wengi wajitokeze wenye uwezo, na hata mwanamke mwingine kama huna uwezo, kama ukiona mwanamke mwenzako ana uwezo, usisite kumshawishi, usisite kumshauri, usisite kumsaidia ili aweze kugombea, na hatimaye twende kwenye zile nafasi ambazo tunagombea, kwa tunalilia kwamba mwisho wa siku wanawake tuwe kwenye 50-50. Sasa bila kujitokeza kwenda kugombea, hawa wanawake hawawezi kupatikana. Kwa hiyo nashauri wanawake wenzangu wajitokeze wenye uwezo wakagombee, ili tuweze kuongeza wanawake viongozi wengi zaidi kwenye serikali yetu.
Gertrude Mongella ni mmoja ya wanawake ambao wameleta mageuzi makubwa katika nyanja ya siasa na uongozi. Hapa anaeleza namna alivyoshiriki katika nafasi mbalimbali za uongozi.
Kwa hiyo nilipokuwa nagombea mara nyingi nilikuwa najaribu kabisa kuambia watu nina uwezo na ninaeleza kwa nini nagombea, natoa sifa nilizo nazo. Wengi tunapogombea tunaogopa kutoa sifa zetu, kujinadi, kujisifu. Wenzetu wanaume anapogombea anajisifu hata kama hizo sifa hana. Kwa hiyo mimi hicho ndio kilikuwa kinanisukuma, najinadi kwa sifa zangu. Kwa mfano, nilipokwenda kugombea bunge la Ukerewe, nilikuwa ninawaambia mimi ni Mtanzania mwenye sifa zifuatazo, elimu yangu nani, mpaka nakuwa mke wa mtu nayo sifa. Nilikuwa najivuna na mume wangu anakuwa amekaa hapo pembeni ili wasinione tu mimi na zurura zurura. Kwa hiyo nilikuwa najivunia sifa zangu. Kwa hiyo mimi naomba wanaogombea usiende kutanguliza huruma kwamba watanihurumia kwa sababu ni mwanamke. Unaenda kumwambia mpiga kura akuone kama mtu mwenye sifa ambayo ni zaidi ya yule unayepambana naye. Akisha kutofautisha kaona huyu anaweza. Na nilikuwa nawaambia kwa Ukerewe, nilikuwa nawaambia nataka Ukerewe ijulikane katika mkoa wa Mwanza.
Nataka niitambulishe Ukerewe katika taifa, yaani ikiwa bungeni watu wajue ni mbunge wa Ukerewe, sio wanipite. Nisiwe yule mbunge ambaye watu wanampita bila hata kujua ya kwamba yupo. Unatutumuka, unajitutumua, unajiweka mbele. Kwa hiyo kukiwa na kazi ya kufanya unaifanya. Kwa hiyo nilitaka niweke Ukerewe katika ramani ya mkoa, ramani ya Tanzania na ya Afrika na dunia. Na nilipokuwa nasema hivyo watu wanapiga vigelegele, wanacheka mpaka dunia nzima ijue Ukerewe ipo. Na walijua. Baada ya mimi kwenda Beijing, Ukerewe walijua, na ilikuwa ni wakati mwingine napata ugumu kuionyesha kwa sababu ni kadoti kwenye maji kule, lakini walijua kuna kisiwa cha Ukerewe. Kwa hiyo kujisifu si vibaya, kuonyesha vipaji vyako na ukavitumia wakati wa kazi ile sio vibaya. Swali la kusema niliwezaje kazi ya kuwa mke wa mtu, mama wa watoto na kazi za siasa, kwa kweli kuna changamoto. Kwa sababu nilipoingia Bunge la Afrika nilikuwa nanyonyesha. Sasa unaenda Nairobi na katoto umeacha bado kananyonya, inahitaji ujasiri. Lakini hiyo ndiyo inaonyesha sifa nyingine ya mwenza. Ukiwa na mwenza wa hovyo huwezi ukafanya hizi kazi, atakuwa yeye ndiye kikwazo kuliko watu wengine. Lakini namshukuru Mungu, mwenzangu katika ngazi zote alinipa moyo, alinipa mawazo, alinisaidia. Na kitu kingine nimegundua, mbona wakina baba hawajiulizi haya maswali na wana watoto na wake hawajiulizi? Hilo nalo ndio kutokuwa na usawa huko. Mwanaume anakurupuka tu, saa nyingine mke anastukia mwenzake kawa mbunge. Lakini hata hivyo mimi nilikuwa nimezingatia ya kwamba hatujafika hatua hiyo bado. Hatua zetu ni zile ambazo zinakufanya jamii inakuona tu kama mwanamke, kama mama. Kwa hiyo sikutaka kuvuruga hizo tabia, nilimhusisha sana mwenzangu katika mambo yote. Na nilikuja kugundua pia tunawanyima wanaume nafasi ya kuwa baba. Kila mara tulifikiria sisi ndio walezi wazuri, lakini wakina baba wanajua sana kuangalia watoto na kuwapa nidhamu mahali ambapo panahitajika. Kwa hiyo mimi mume wangu amekuwa ni sehemu ya malezi, amekuwa ni sehemu ya kuangalia watoto na kwa upendo. Kwa hiyo haijanipa shida.
Mashirika yasiyo ya kiserikali ni moja ya taasisi ambazo zina mchango mkubwa katika kuhamasisha wanawake kushiriki katika ngazi mbalimbali za uongozi. Lilian Liudi ni mkurugenzi mtendaji wa mtandao wa programu ya jinsia Tanzania TGNP. Anaeleza ni kwa namna gani taasisi hiyo imeshiriki katika kutengeneza na kuhamasisha wanawake kushiriki katika nyanja tofauti za uongozi.
Uwe kiongozi bora unahitaji watu ambao, watu wa kukushika mkono, watu wa kukuonyesha njia, role models mbalimbali. Sasa nitazungumzia nilivyofika hapa Mtandao wa Jinsia Tanzania. Nilivyofika kwenye hii taasisi ya Mtandao wa Jinsia Tanzania, niliona ni taasisi ya kipekee sana. Taasisi ambayo mifumo ya kulea viongozi imewekwa kwenye taratibu na mifumo ya shirika. Kwa hiyo nilivyoingia nilimkuta mkurugenzi wetu na nikaiona hiyo kwamba wafanyakazi, mnafanya kazi katika hali ambapo mnalelewa kuwa viongozi, na nilikaa muda mfupi miezi 6 nikawa kaimu mkuu wa idara. Lakini kumbe kiongozi wetu, mkurugenzi wetu, na kipindi hicho alikuwa ni Mama Mary Rusimbi, alikuwa tayari ana jicho la kuona ni viongozi gani, ni nani wanaweza kuwa viongozi, na niandae viongozi wa kizazi cha kwanza, cha pili mpaka cha tatu. Na hiyo ilikuwa ni mkakati mahususi wa kuhakikisha kwamba kuna hiyo ya kulea viongozi, lakini pia kunakuwa na hii ya kupokezana vijiti kitaasisi. Ilikuwa ni mfumo wa kitaasisi. Kwa hiyo nilivyokuwa ni kaimu mkuu wa idara, nilikuwa mara kwa mara kuna ile ya kukutana ana kwa ana na yeye Yani session za mtu mmoja mmoja, mnazungumza na kuambia kazi inaendeleaje, kuna changamoto gani, anajaribu kukusaidia. Lakini yeye hakuambii kwamba anakutengeneza kuwa kiongozi, lakini wewe unaona tu kwamba ni kiongozi wangu ananisupport kwenye kazi, lakini yeye deliberately anajua kwamba hapa nataka kutengeneza viongozi, amesha identify, ameshatambua watu na anataka kuwatengeneza. Pia uongozi, muktadha unabadilika. Kuna viongozi wengi ambao walilelewa kwenye kizazi cha tatu, kizazi cha pili na cha tatu, lakini kutokana na muktadha ulivyo na fursa zinavyojitokeza, shirika saa nyingine linaweza likawa kama atamizi, yani incubator, ambako inalea viongozi alafu pia hao viongozi wanakwenda maeneo mbalimbali kuwa viongozi. Kwa hiyo hata wale ambao walilelewa kipindi hicho wengine wakasambaa kwenye maeneo mbalimbali na wamekuwa viongozi mbalimbali, na sisi kama Mtandao wa Jinsia Tanzania tunajivunia kwa sababu tunajua kwamba tuliwalea viongozi vizuri na kila wanakwenda wanaonesha huo umahiri, na tunasema kwamba wanaendeleza ajenda ya usawa wa jinsia na harakati za ukombozi wa mwanamke.
Naye Gema Kilimali ni kati ya waasisi wa mtandao wa programu ya jinsia ambaye ameshiriki katika kuleta mageuzi ya sera na sheria ya jinsia nchini.
Naona kundi la wasichana wameanza kuhamasika sana. Kuna wasichana tuliokuwa nao katika mtandao pale, wanakuja kwenye semina, wanakuja wamenywea, baada ya siku mbili wanaiva, unakuta kwamba wanazungumza sana. Tumekuwa tukiwapika. Kuna wengine mpaka kwenye vyuo vyao wameingia kwenye uongozi. Sasa kwa nini tunasema wasichana na hata wavulana, sisemi tu wasichana, lakini ukiangalia kundi la wavulana wana nafasi ile ya kutazama kama wanaume na wanaweza wakasukumwa huko. Wasichana bado wako huko. Kwa hiyo mimi ninapenda kusema hivi, wasichana wanao uwezo mkubwa sana. Kwanza ni watu sasa hivi walio katika hii tunaita era ya kiteknolojia, na wenzetu wako fast, wasichana wako fast katika kushika mambo ya teknolojia haya, mambo ya mitandao, mambo ya nini. Kwa hiyo mimi ningeomba wasichana, ili kuleta kwa kweli mabadiliko mazito katika taifa, tunaomba sana wajifungashe kuingia kwenye uongozi. Unapoingia kwenye uongozi, zile haki tunazozipigania mnazipata, lakini mtazitetea, na ni kwamba mnaangalia maswala mazima ambayo huwa yanawasibu huko. Ningependa sana kuwashawishi wasichana, msiogope, nyinyi mtaweza kutuletea mabadiliko makubwa. Mama zenu tumejitahidi, bado tutaendelea kujitahidi kuwapika, lakini tunasema tuko nyuma yenu. Tunaomba sana katika ngazi mbalimbali, katika ngazi ya udiwani, katika ngazi ya ubunge, katika ngazi hata ya nini, hasa katika hizi ngazi, udiwani, hata serikali za mitaa, tuingie pale tufanye mabadiliko na kadhalika.
Tulifanikiwa kukutana na kuzungumza na viongozi mbalimbali wanawake katika mkoa wa Singida, Dodoma na Dar es Salaam. Wengi wao wameeleza namna walivyoingia katika nafasi za uongozi, changamoto walizozipitia, mafanikio na kutoa hamasa kwa wanawake wengine kutokuwa na hofu ya kugombea nafasi za uongozi katika nafasi mbalimbali katika maeneo yao.
Katika mkoa wangu wa Singida lifahamu muda mrefu. Kwa hiyo tumekuwa tukiwaatamia kwa maana kuwabaini mmoja mmoja, lakini katika makundi yao kuhakikisha kwamba tunawahamasisha tukishirikiana na wadau wengine. Tutakuwa na kongamano la zaidi ya wanawake 3,000 wanaotoka kwenye ngazi za vijiji na kata. Lengo ni nini sasa? Kuambia muda umefika, yale tulioambiana twende tukayatekeleze kwa vitendo, hakuna kurudi nyuma, wanawake tukachukue fomu, tunaweza kuongoza. Kwa hiyo tumejipanga katika hilo kuhakikisha kwamba ile kazi yote tuliyoifanya kuhamasisha, kuwabaini, kuwatambua, sasa tunawajengea ari ya wao kwenda kuchukua fomu na kuhakikisha kwamba wanagombea hizi nafasi mbalimbali zinazokuja.
Langu ni Yagi Maulidi Kiaratu, diwani wa kata ya Majengo iliyopo halmashauri ya manispaa ya Singida, lakini ndiye mstahiki meya wa manispaa hii ya Singida. Sisi mkoa wa Singida tuna bahati kubwa sana ya kuwa na mkuu wa mkoa mbunifu.
Aliyekusudia kabisa kubadilisha taswira ya mkoa wetu wa Singida. Moja ya jambo ambalo wamefikiria kulifanya ni kufanya kongamano kubwa linalohusisha wanawake wa mkoa mzima, na sisi manispaa Singida ndio tutahosti ile kongamano, na amini sitakuwa na nafasi kubwa zaidi. Nini maana yake? Kuhamasisha wanawake kwanza kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa 2025. Wao kwanza kwa kupiga kura, mchakato mzima wa kupiga kura, kwa maana kujiandikisha na kujitokeza kupiga kura, lakini kuwahamasisha wanawake hawa hao kujitokeza kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali.
Naomba wakina mama wathubutu, wajitahidi kabisa kujiamini ili waweze kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali. Naamini kabisa wanawake tunaweza, na tukipewa nafasi zetu tunazitumia vizuri kwa uadilifu na kwa umakini. Hakuna mwanamke aliyefanya kitu nje ya kazi aliyopewa. Naamini kabisa. Mimi nahamasisha kabisa wakina mama wachukue fomu na wagombee hizi nafasi, kuanzia wenyekiti wa mtaa, wajumbe, udiwani, ubunge.
Naitwa Rosemary Staki Senyamule, ni mkuu wa mkoa wa Dodoma. Historia ya kusoma kwangu, sijawahi kushika nafasi ya uongozi hata kuwa monitor. Kwa hiyo sikuwa najua hata nina sifa yoyote ya kuwa kiongozi mpaka nilipoanza kupata nafasi za uongozi. Na mimi naungana sana na Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika ile usemi wake wa kusema mwanamke hata jua nafasi yake mpaka atumbukize. Nafikiri alitoa mfano wa majani ya chai, hadi atumbukizwe kwenye maji ya moto ndo unajua kumbe yana rangi. Sasa nafikiri ule msemo niliuelewa sana kutokana na historia yangu. Yangu ya maisha, nimewahi kuwa mwenyekiti wa TCCIA wa mkoa, na baada ya hapo mimi niliattempt kidogo kwenye siasa. Hapo ndipo nilipopata bahati ya kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya, na nilianza kuwa mkuu wa wilaya pale Ileje mkoa wa Mbeya wakati huo, na baadaye ukagawanyika kuwa Songwe, lakini baadaye nilihamishwa tangu 2012 mpaka 16 nikahamishiwa Same, ambapo nikawa mkuu wa wilaya ya Same kwa muda wa miaka 4 tangu 2016 mpaka 2021, ambako tena ndipo nilipoteuliwa kuwa mkuu wa mkoa kwa mara ya kwanza, nikawa mkuu wa mkoa wa Geita, ambapo pia nilikaa mwaka mmoja katika mkoa wa Geita na baadaye kuja kuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma, ambako sasa hivi nina miaka 2 sasa, nimeanza mwaka wa 3. Kwa hiyo kila upande wakiongea na lugha yao naifahamu, nafahamu wafanyabiashara wanaongea nini, nafahamu NGOs zinaongea nini, na kwa kweli nafahamu serikali kwa maana taasisi za umma wanaongea nini, na sasa nafahamu serikali za mitaa na serikali kuu wanaongea nini. Seme kuwa mwanamke ni jambo la kumshukuru Mungu na ni fahari kwa kweli kuwa mwanamke. Najivunia na mshukuru Mungu pia kuwa mwanamke, lakini mwanamke wakati wote huwa ni kiongozi kwa nafasi anayoshika tu kuanzia ngazi ya familia. Kwa hiyo niwatie moyo wanawake. Wewe ni mama, si unajiita mama unapika jikoni, wewe unajiita si unapika maandazi, unafikiri hutaweza kuongoza. Naomba nikwambie hapo ulipo ni kiongozi, na kama ni kiongozi umeweza kuongoza familia, umeweza kuongoza shambani kwako, umeweza kuongoza mahali, unao uwezo wa kuongoza watu wengine.
Kwa majina naitwa Agnes Ernest Msote, ni kiongozi, ni diwani wa viti maalum tarafa ya Farkwa, halmashauri ya wilaya ya Chemba. Changamoto zipo, unavyoanza sio wote ambao wanaweza wakakubali yani kuwa wewe kweli unaweza ukaleta mabadiliko. Kwa hiyo kuna wengi wanakuwa wanakubeza, lakini mwisho wa siku Tulipambana, tuliendelea kuelimishana, na kwa sababu najua kiongozi ni kioo, kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo yalikuwa nayafanya wakati bado sijawa kiongozi niliyaacha.
Jina ninaitwa Mwanaharusi Bakari Bato, ni diwani viti maalum halmashauri ya Chemba. Kwa wasichana na kina mama, ninatoa wito wajiamini. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za vijiji, vitongoji na mitaa. Wajitokeze kwa wingi kuomba nafasi mbalimbali za uongozi na nafasi mbalimbali za maamuzi.
Naitwa Rehema Athmani Jigwa, ni mwenyekiti wa mtaa Chilewa, kata ya Chang'ombe. Vijana ambao wako wachipukizi bado wadogo ambao wanamaliza wengine form 4 nini, wote mimi nawapa hamasa wagombee, kwa sababu uongozi sio wa mtu, uongozi ni wa sisi sote, hasa kina mama, kwa sababu kina mama sisi nafikiri tuna ile moyo wa huruma. Sehemu kubwa sisi ndio watoa hamasa kufanyaje, hata naona jambo hili linakuwa limeshamkera mtu, lakini nitakaa naye nitaliweka sawa.
Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na sisi pia wanawake tupendane, na ukiona mwenzako amethubutu basi mtie moyo, endelea kumsapoti. Vile vile hata mimi nisingependa pia nione kwamba tunabaki tu kwenye vile viti maalum. Ndio natumia nguvu pia kupata hizo nafasi, lakini tutoke na sisi twende tukapambane, tuingie kwenye nafasi za kugombea, kwa sababu hakuna linaloshindikana. Yote yanawezekana. Ni mtu tu kuwa na msimamo na kujipanga. Kipekee pia naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana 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 mama yetu Doris Gwajima kwa namna ambavyo anaendelea kufanya kazi kubwa ya kutusaidia sisi wanawake, na ninaona wizara ameibeba vizuri na anatusapoti sana, na tunajua ana mambo mengi ambayo ni mazuri kwa ajili yetu. Kwa mwisho wa siku tunaomba sana sana wanawake tufanye kazi, tujitokeze, tujiandikishe, tupige kura. Mama yetu Samia Suluhu Hassan aendelee kuwepo sehemu ile ile ambayo yupo, na sisi tunamwamini sana.
2020 nikajitosa na mimi kugombea nafasi ya udiwani wa kata. Niliona niingie kwenye udiwani wa kata ili kujipima, kuona uwezo wangu na namna gani jamii inaweza kuniamini moja kwa moja. Kwa hiyo kupitia hili nimejifunza vitu vingi, na kwa kweli kuelekea chaguzi zetu za serikali ya mtaa na za mwakani uchaguzi mkuu, mimi jukumu kubwa ninalolifanya kwanza ni kuhakikisha wanawake wengi wanaingia kugombea nafasi za maamuzi. Kwenye kata yangu tangu nimeingia mpaka leo kuna utofauti mkubwa sana, na wanagoba pia ni mashuhuda. Tumeweza kupata miradi mikubwa. Tuna mradi mkubwa wa maji, tenki la maji lenye ujazo wa lita milioni 6 ambalo limejengwa kwa msaada wa World Bank. Mama amesimamia mradi ukakamilika. Wakati tunaingia Goba ilikuwa na shida ya maji, lakini leo Goba haina tena shida ya maji.
Jina naitwa Fatna Ramadhani Kaku, ni mwenyekiti wa serikali za mtaa, mtaa wa Ndumbwi uliopo kata ya Mbezi Juu katika wilaya ya Kinondoni. Mimi nilikuwa na washauri hasa wakina mama, vijana, mabinti. Mimi nilikuwa nawaomba wakina mama wajitoe kwenda kugombea nafasi hizi. Sasa hivi tunaingia kwenye uchaguzi ili za serikali za mitaa, basi wajitoe. Kuna nafasi ya mwenyekiti, kuna nafasi za wajumbe, wajitoe kwa wingi wao kuja kugombea nafasi hizi.
Mwanamke mwenzangu, mimi nikuombe sana, kama ulikuwa umelala sasa zinduka kutoka usingizini, ukiamini kwamba wewe ni kiongozi. Kama mimi nimeweza, na mimi naamini wewe utaweza. Kwa hiyo mjitokeze kwa wingi sana kina mama kugombea nafasi za serikali ya mtaa, lakini pia hata udiwani, ubunge, mjitokeze kwa wingi sana. Wanawake sasa, sasa ni wanawake. Huu ni wakati wa wanawake na uongozi.
Kwa jina naitwa Blandina Lucas Mluzia, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kivukoni. Historia yangu fupi, mimi kwanza nilikuwa benka, nilikuwa nafanya kazi NBC mwaka 1986 mpaka 1996. Baada ya kukaa kwenye ajira binafsi, nikaingia kwenye siasa. Kwenye siasa kwanza nilianza kuwa katibu wa fedha na uchumi wa tawi la CCM Kivukoni kwa miaka 5. Baada ya hapo mwaka 2010 niligombea ubunge jimbo la Ilala, nikashika nafasi ya pili. Baada ya kuwa kura zikutosha kwenye ubunge, nikagombea ujumbe wa serikali ya mtaa. Baada ya miaka 5 tukaingia kwenye mambo ya uchaguzi. Nikagombea mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kivukoni, nikawa nimefanikiwa kuchaguliwa. Kwa hiyo nikaanza mwenyekiti Novemba 2019 mpaka sasa ambapo tunaenda kumalizia miaka 5.
Mtazamaji, tumeona kwa namna gani wanawake wanaweza kushiriki na kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika maeneo tofauti. Wizara kwa kushirikiana na wadau mbalimbali inaendelea kutoa elimu kwa wanawake kupitia majukwaa mbalimbali, kuwapa hamasa ya kuthubutu kugombea nafasi za uongozi, kwani wanawake wanaweza kuongoza nafasi ambazo wanaume wanaongoza. Mpaka wakati mwingine, endelea kufuatilia mtiririko wa makala kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Kwa heri.